Mungu wangu, nikukaribie Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, nikukaribie Mungu wangu, mimi nasafiri duniani pa kupumzikia, sipaoni siku zote niwe karibu.
Ya, na siku ya leo ni ya muhimu sana kwa sababu kuna ujumbe wa Bwana juu yetu, kwa hiyo siku muhimu. Nafikiri niliondoka mwezi wa 5 kwenye tarehe 8. Nipige mahesabu mpaka leo na siku karibu 58, karibu na 8 na kitu hapo bila kuwepo hapa. Na wakati niliondoka hatukuagana sana, kwa maana ya kwamba nawaaga Jumapili, lakini kwa muda mrefu nilikuwa nikiongea kwamba inafika wakati ambao nitapotea kidogo, na nilikuwa natumia neno kuna kipindi nitatoweka. Tulikuwa tunaongea kwa kucheka, lakini muda umefika. Amen. Haleluya. Lakini nimshukuru Mungu kwa watumishi ambao mmekuwa nao. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili yao. Nashukuru Mungu kwa neema ambayo amewapa. Mmekuwa mkifanya kazi vizuri. Mungu awabariki na Mungu awatie moyo. Na niseme tu kwamba kazi yao na uwepo wao umekuwa sababu ya mimi kuendelea kukaa mbele za Bwana. Kwa hiyo ningewasihi na kuwaomba tuheshimu sana Mungu kupitia wao, kwa sababu kupitia wao mimi napata nafasi ya kukaa uweponi mwa Mungu. Amen. Amen. Yesu makofi ya utukufu. Nina mambo mengi ningeweza kuongea na nyie, lakini nitaongea machache yale ambayo Mungu amenipa kuongea na nyie. Kwanza nitoe maelezo kuhusu maombi ambayo nipo kwa kifupi tu, kwa sababu unapokaa muda mrefu mbele za Mungu yanaweza yakaibuka mambo mengi hapa katikati. Maandiko yanasema kule kwenye Kutoka, Waisraeli walimfuata Bwana nani yule Haruni, wakamwambia tutengenezee ndama wa dhahabu tupate kumwabudu, kwa sababu hatujui kitu kilichompata Musa kule. Na hii shida ni kwamba Kuna tatizo kwa watu kiongozi wao wanapoondoka mbele ya macho yao kwa muda mrefu. Sasa wakatengeneza ndama, na maandiko yanasema Musa akiwa kule, Mungu akamwambia shuka, kwa sababu wale watu wangu uliowatoa Misri wameshajiharibu nafsi zao. Na Musa akashuka, na alipofika akakuta watu wametengeneza ndama, akavunja na zile amri alizokuwa nazo. Kwa hiyo gharama ya siku 40 iliharibiwa kwa sekunde chache tu, kwa sababu kuu mbili au tatu. Moja, watu wenyewe hawakuwa na uwezo wa kuendelea kusubiri mpaka maagizo ya Mungu yatakapowafikia. Mbili, pengine watu hawakuwa na taarifa sahihi kuhusu Musa huko aliko. Neno kusema hatujui yaliyompata, yawezekana kafa. Sawa sawa. Kwa hiyo kama wangejua yuko hai na kuna kitu ambacho anakipokea kwa ajili yao, pengine wangeweza kutoa muda wa uvumilivu. Amen. Amen. Kwa hiyo kuna uvumilivu wa watu, lakini pia kuna taarifa sahihi. Shetani ni rahisi sana kutengeneza taarifa na kuzisambaza kwa watu na kuharibu kanisa kama watu hawana taarifa sahihi. Kwa hiyo nisikilize kwenye haya maelekezo, haya maelezo, ili ukipata taarifa zisizo sahihi ujue namna ya kudhibiti kupitia taarifa sahihi. Kwa kipindi kirefu nimeshakuwa na shauku ya kukaa muda mrefu mbele za Mungu. Ningeweza kusema labda niombee hapa kanisani au niombee wapi, lakini utulivu wa huku ni mdogo sana ukilinganisha na utulivu wa mlimani. Na kikubwa kule ninachokipata ni huo utulivu, ili niweze kusogea mbele za Mungu kwa muda ule ambao Mungu ananitaka. Kwa hiyo mfungo huu ambao niko nao ni mfungo wa muda mrefu, ni maombi ya muda mrefu ambayo Bwana alinitokea nayo gerezani Shimo la Tewa, Mombasa nchini Kenya, miaka mingi iliyopita, mwaka 2008 tarehe 9 usiku. Mungu alinitokea akaniambia kwa njia ya mwanga mkubwa, sio kwa ndoto, damu na nyama. Akaniambia ulikuwa ukijitafutia na kujikusanyia, lakini kuanzia sasa nataka ukatafute kondoo zangu. Amen. Kwa hiyo niko mbele za Mungu kwa muda mrefu kwa ajili ya kazi ile aliyonitokea nayo tangu gerezani. Yesu nuru ya watu sio hii mnayoiona kwa macho. Haya yanaweza kuwa ni maandalizi tu ya Yesu nuru ya watu, lakini Yesu nuru ya watu wenyewe hatujawahi kuiona bado. Na ili tuweze kuiona, naomba tusome, msomaji bila shaka atakuwa yupo tayari, kile kitabu cha Yohana. Yohana 12 juu ya maombi yangu, 12:24.
Yohana 12:24. Neno la Mungu linasema, Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Ndiyo.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Endelea.
Mtu akinitumikia na kunifuata
Na
na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Amen.
Amen.
Sasa mtu hawezi kumtumikia Mungu katika mapenzi yake kabla hajawa chembe ya ngano ya kufa.
Sawa. Kabla hajawa chembe ya ngano atakufa. Neno kufa ni baya sana machoni kwa watu wengi, na kila ukitamka kufa watu wanashtuka, kwa sababu mojawapo ya vitu ambavyo mwili unaogopa ni kufa. Sawa sawa. Lakini katika Mungu ipo kufa inayoweza kukufanya kuwa hai, ili ukiwa hai usiwe hai kwa nafsi yako, uwe hai kwa nafsi ya Mungu. Soma Warumi 12:1.
Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Ndiyo. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii.
Basi nawasihi kwa huruma za Mungu, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu inawezaje kuwa hai? Dhabihu ndiyo ibada yenu. Hebu rudia. Dhabihu, dhabihu.
Dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza, ya kumpendeza.
Dhabihu iliyo hai, afu ni takatifu, afu ni ya kumpendeza Mungu. Ndiyo nini?
Ndiyo ibada yenu yenye maana.
Sasa hii ndiyo ibada yenye maana. Ibada yenye maana ni ipi? Kutoa mwili. Amen. Unapokaa mbele za uso wa Mungu kwa kufunga na kuomba, unautoa mwili. Ile ni dhabihu. Sasa katika namna ya kibinadamu kunaonekana hali ya kufa. Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anasema hiyo ndiyo ibada ambayo ina maana. Hiyo ndiyo ibada ambayo ina nini?
Maana.
Ina maana. Kule sasa tunajumlisha, Yesu anasema punje ya ngano isipokufa itakaa hiyo hiyo hali. Kama mimi nisipojitoa kwa dhabihu kwa Mungu, kwa hali na vita tulionayo kwenye kusudi hili, tutabaki tu hapa tunatiana moyo. Na maandiko yanasema wakafa kwenye imani ahadi hawajaziona, hawajazifikia. Kwa mtu asikwambie Mungu akanitokea akanionyesha sawa, lakini ipo gharama ya kulipa ili kufikia kile Mungu alisema. Na wakati wa gharama ni wakati wa maumivu. Wakati wa gharama sio wakati ambao unaufurahia. Kwa na mimi niko mbele za Mungu kwa kulipa gharama juu ya lile kusudi ambalo alinitokea nalo gerezani. Nitakapokwisha kulipa gharama, tutafurahia matunda ya gharama. Sasa saa ya kulipa gharama, kwa mfano ni Yesu kusulubishwa. Huwezi kusema tumsulubishe kidogo. Huwezi kusema huo msumari tusipige wa inchi 6, tutafute vile msumari vidogo. Ule msumari mdogo huwezi ukamsulubisha. Lazima utafute msumari wa inchi 6. Haleluya.
Amen.
Huo ndio unaweza ukaingia kwenye ule mti wa msalaba na Yesu asidondoke kutoka msalabani. Maana anapaswa itolee roho akiwa kule juu ili uweze kuleta maana. Sawa sawa.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo mimi niko mbele za Mungu kwa maombi ya muda mrefu kwa jambo hilo, sio nje ya hapo. Sio huruma yako ya kibinadamu itumie kwenye kuniombea. Nimesema nini? Uitumie kwenye kuombea. Kwa sababu hapa nilipo na hichi ninachofanya, hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa na huruma yote ya kibinadamu, nikumbuke mbele za Mungu.
Nikumbuke
Mbele za Mungu.
Mbele za Mungu. Nikumbuke, niombee hivyo. Kuna wengine wanapata shida kweli kwa gharama hii, lakini inabidi Mungu awape moyo mkubwa, sababu hatuna budi kupita njia hii, ni lazima. Ukitaka kukwepa msalaba, kuna vitu vingi utavizuia. Mojawapo unaweza ukazuia ulimwengu usiokolewe, lakini kwa kupita kwenye msalaba unaweza ukauokoa ulimwengu. Amen.
Amen.
Sasa je, ni lipi? Tusipite au tupite? Tupite kwenye msalaba. Amen. Na mimi niko tayari kwa hilo. Yesu utukufu. Tarehe 28 mwezi uliopita kwa mchana, Mungu aliniletea maono, akanionyesha kwa mara ya tatu sasa, kwa mara ya tatu tunatoa sadaka ya bahasha tunaweka hapa madhabahuni. Na sababu akaniambia watu wamepita kwenye wakati mgumu wa kiuchumi, na si hapa tu, ni wimbi lililopo ambalo lilikuja. Na Mungu akasema baada ya ule ugumu kuja, kitu cha kwanza watu walichotakiwa kukifanya ni kutoa sadaka, lakini hawakufanya hivyo. Kwa sababu hiyo ule ugumu kazidi kuwa na nguvu, na hakuna njia nyingine ya kuiondoa isipokuwa sadaka. Kuna ugumu ulikuja au kuwepo, umekuja mwaka huu au kuwepo, lakini ulipokuja tulipaswa kutolea sadaka huo ugumu, lakini haikufanyika hilo. Na watu wengi sasa kile walichokuwa nacho, kila mmoja akawa na parangana sasa namna ya kuibalance na ya kuishika ili msaidie katika ule ugumu, na mwisho wa siku kinaisha na bado ugumu haujaondoka. Kitabu cha Wafalme. Kwa hiyo Mungu akanionyesha maono, lakini pia nyuma yake sasa niliona zaidi ya mara mbili tunatoa sadaka tunaiachilia juu ya madhabahu. Baadaye akaniambia maana ya hiyo sadaka kwamba ni kwa sababu gani. Kwa unapoitoa hiyo sadaka, mojawapo weka hiyo sababu, ujue hiyo sababu ni sababu gani. Sura ile ya 17, Falme wa Kwanza 17. Sasa kwa sababu ya time na hili sitaki kulizungumza kwa muda mrefu, vitu vingine tutaenda kuvisoma, ila tutajaribu kuvirukaruka kwa uchache. Ni kipindi ambacho kulikuja ugumu, na kulipokuja ugumu fulani ambao haukuwepo mwanzo, mtu wa Mungu akapewa maelekezo. Anzia mstari wa kwanza.
Wafalme wa Kwanza 17. Neno la Mungu linasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likanijia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko.
Asante. Ugumu ulikuja wa miaka 3.5 ambao haukuwepo. Sasa kwa wale ambao hawakupata neno la Bwana kama Eliya, walipoanza kuona ule ugumu, walijua huo ugumu pengine unaisha baada ya wiki moja, baada ya mwezi, baada ya mwaka. Hawakujua kama itachukua muda. Na niwaambie tu kuwa kuna ugumu unaoikumba dunia ambao utachukua muda mrefu. Wala sio issue ya mwaka huu wala ya mwaka ujao, itachukua muda mrefu. Lakini iliingia mwaka huu, lakini itachukua muda mrefu. Sasa kama hutajua nini cha kufanya katika ugumu uliokuja, ugumu ule unaweza ukaondoka na wewe, ugumu ule unaweza ukakumeza.